أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على آلائه وله الشكر على نعمائه وأفضل صلواته وتحياته على سيد رسله وخاتم أنبيائه محمد وآله الطيبين الطاهرين وعلى خلفائه وأوصيائه المعصومين عليهم أفضل صلوات المصلين إلى قيام يوم الدين. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من ولد له فأذن في أذنه اليمنى وأقام في أذنه اليسرى لم يضره أم الصبيان. أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة، ألا وهي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika mafunzo bora anayotufundisha kwa watoto wetu, Mtume Muhammad anatukumbusha kwamba maisha ya mtoto yapo katika ile nukta ya kwanza kabisa anapozaliwa. Mtoto anapokuwa amezaliwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema, man wulida, mtu ambaye ataruzukiwa mtoto, mtu ambaye atapata mtoto, man wulida lahu, mtu atakayekuwa amepata mtoto, faadhana fi udhnihi lyumna, akamwadhinia yule mtoto katika sikio lake la kuume, wa aqama fi udhnihi lyusra, na akatoa iqama katika sikio la kushoto la yule mtoto, lam yadhurrahu ummu sibyani, mtoto yule wasiwasi wa mashaitani na majini hautoweza kumdhuru, utakuwa uko mbali na yeye. Haya ni mafunzo muhimu sana ambayo mimi na wewe inabidi tuyazingatie, hasa katika suala la malezi. Leo hii watoto wanapokuwa wanakuwa, kuna baadhi ya makosa wanakuwa wanayafanya, mzazi unajiuliza makosa haya yanatokea wapi? Kumbe ni ule wasiwasi wanaokuwa wanapewa na mashaitani na majini. Wasiwasi huu unaweza ukamzuru mtoto hata katika ibada. Wakati mwingine ameingia katika swala, mara anajikuta mwanzo mpaka mwisho hayupo katika swala. Wasiwasi huu wanakuja wanamuingiza mtu wasiwasi huu. Wakati mwingine mtoto anajikuta mtu ameshakuwa anataka aende akaswali, lakini kama kuna kitu kinamzuia. Leo hii imefika mwezi wa Ramadhani, asubuhi anataka afunge, anakuta kama kuna kitu kinamzuia. Huu ni ummu sibyani, wasiwasi unaotokana na majini na mashaitani. Wanakuja wanakupa wasiwasi. Mtu ameifanya dhambi, amekiri kwamba amefanya dhambi, anataka alete toba, anakuta kama kuna kitu kinamzuia. Ni huu wasiwasi. Wasiwasi huu ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema kwamba min sharri lwaswasi lkhannas, kutokana na shari ya wasiwasi unaotokana na hawa aina hii ya mashaitani na majini. Minal jinnati wannas, miongoni mwa majini, miongoni mwa watu. Wapo watu pia kazi yao ni hii. Mtu anapomuona anataka aende kwenye ibada, wapo watu kazi yao ni kuwakengeusha wenzao, kuwatia huu wasiwasi. Min sharri lwaswasi lkhannas. Wasiwasi huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa tiba yake.
Na kusema kwamba tiba ya wasiwasi huu ni kwamba unaporuzukiwa mtoto uchukue ukamate sikio lake la kuume na utoe adhana, kisha ukamate sikio lake la kushoto na ulete iqama, basi mtoto wako atakuwa amesalimika na aina hii ya wasiwasi unaoletwa na hawa mashaitani na hawa majini. Iman wulida lahu, yule ambaye ameruzukiwa mtoto, faadhana fi udhnihi lyumna, akatoa adhana katika sikio lake la kuume, wa aqama fi udhnihi lyusra, na akaleta iqama katika sikio lake la kushoto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema lam yadhurrahu ummu sibyan, hautomdhuru mtoto yule wasiwasi wa majini na mashaitan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.